Amenoa ulimi wake kunogesha show asubuhi asubuhi.
Huyu ni King Kafu kutoka Ghetto Radio 89.5, the official Sheng station hapa.
Ni mtangazaji katika redio ya Ghetto hapa jijini Nairobi, akitumia kadhia za maisha yake ya awali kuelimisha vijana kwa lugha wanayoielewa.
Kwa umeshika ndenga mtu wangu mtaani, jua ndenga ni noma kabisa. Hapo kwanza
Hapa akizungumzia hatari za ndenga au bunduki ukitaka, anafahamu fika hatari zake. Alianza kutumia silaha akiwa na umri wa miaka 16.
squad yangu wenye nilikuwa natembea nao wenyewe saizi hata hawako hai, wamededi wote.
Kuta za jela zikawa rafiki, kisha akafungua ukurasa mpya wa maisha akitizama kuta hizi kumpa amani ya fikra, kuna matumaini.
Saizi mimi ni King Kafu, lakini wacha nikupeleke mahali nilianzia crime nikijiita Sule.
Alikonolea makali ya wizi ni hapa mtaa wa Ziwani, ni nyumbani pia, mtaa huu ndio nilikulia.
Walifu wangu sikuwa nafanyia huku, nilikuwa nafanyia mbali, alafu sana nakuja huku. Unasemaga huwezi kuchafua sahani yenye unakulia, unaona? Juu sasa huku ni home, huku ni mtaa.
Akiwa na umri mdogo alikuwa sio tu mhalifu, alikuwa kiongozi wa genge la wezi.
Sasa tukaanza sasa kwenda kweja kigi namba 9, namba 4. Tunaenda mpaka zile zinaitwa chini kwa chini, tunapatana na watu unapatana na mtu unamkalisha chini, unamshaleta simu, leta do.
Mchanganyiko wa silaha, pombe, madawa ya kulevya na wanawake ukawanogea kiasi cha kusambaratisha maisha ya wengine.
Nyakati hiyo tulikuwa tunaenda York House. Tukue smart tuende York House, tukule veve, tukunywe pombe na tutoke na Manzi Club.
Kuna mahali ilikuwa imefika, ugondi ilikuwa ni kama swag. Jikoe si mgondi, we ni fala.
Sababu zao za kujiunga na uhalifu ni tofauti, si ajabu pia wanataka kuiga wengine.
Unasikia kijana fulani huko hivyo wako na do, alafu mnaenda club pale, yeye unapata place amekaa, meza yake imechafuka. Sasa nyinyi mnakaa pale hivyo unaona, hii ni njaro gani? Na pia sisi tunaweza fanyia hiyo tunaweza fanyia hiyo kitu.
Lakini walianza kugundua kwamba wingi wa watu kwenye genge sio sababu tosha kwamba hawatapatikana, ila tu wakati huo huwa wanalia machozi wenzao wakiwa wamepoteza maisha yao kwenye uhalifu.
Na ndio alikufa akiwa amehijack gari.
Amekaa Jack.
Hata tulikuwa tunaija kigina.
Ndivyo ilivyofanyika kwa kijana huyu. Cheruiyot alimtoa shuleni na kumshawishi kujiunga na genge lake. Wiki mbili baadaye alipigwa risasi kwenye jaribio la wizi. Alikuwa ameteka nyara gari nambari 32 la Dandora.
Aliona ni mbono. Juu kijana alijaribu kuifungua ifunguki.
Ikakataa.
Anapiga ipigi sababu iko lock.
Baadaye sasa ndo akitoka nje ndo akapiga makara hapo ndo alimlemea.
Kuna ule mama pale ambaye anauza bajia. Unakumbuka watoto wake?
Watoto wake nawakumbuka vizuri sana, pia wamekuwa hiyo life ya crime. Na yenyewe nimeona venye wamededi.
Anaketi nje ya nyumba yake akiuza viazi. Hii ndiyo njia yake ya kusahau jinsi watoto wake watatu walivyomwacha akiuguza kidonda cha roho. Mmoja aliuawa nchini Tanzania wakati genge lake lilipofyatuliana risasi na maafisa wa usalama nchini humo. Mwingine alifariki kitandani mwake akiuguza jeraha la bunduki.
Kapata mtoto wangu amelala hivi kwa kitanda, ni kama anacheka. Nikajaribu kasika macho yake nikafunga.
Mojawapo wa changamoto za kupambana na uhalifu ni kwamba wazazi wakati mwingi hawajukumiki kuwapa mwongozo au hata kujua wanachofanya watoto wao.
Watu walikuwa nasema ati nyumba yangu ndio najazwa bunduki, nyumba yangu ndio kila kitu iko, lakini mimi kwa macho yangu mama mzazi sikumwona.
Cheruiyot na Maina walibahatika kurekebishwa tabia na shirika moja lisilo la serikali lijulikanalo kama From the Grave to the Ground.
Tunajua families, we know certain families where that happens. Kijana tu akifika puberty, mwili sharp, kifua ipanuke kidogo, bicep itokee, unaona anaanza kuambiwa wewe tumie mwili yako vizuri.
Fikra zake zinaungwa mkono na maafisa wa usalama katika eneo la Kayole. Hapa genge la vijana lijulikanalo kama Gaza limekuwa likiangaisha raia na pia maafisa wa usalama.
Hivi majuzi baadhi yao walijisalimisha kwa vyombo vya usalama.
They do not have a means of sustenance. Therefore, this puts us between a hard surface and a rock, because we don't know what is next.
Na baada ya kusikiliza pande zote, bado swali ni je, ni vipi jamii inaweza kusuluhisha uhalifu baina ya vijana? Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.